Hello, hii ni Crypto Island Pro. Tupo kwa ajili ya kuelekezana fursa mbalimbali zinazohusu cryptocurrency. Na leo hii tungependa tujifunze kitu muhimu sana kinachohusiana na trading ya cryptocurrency. Tutajifunza na trading orders hususan katika market za future trading. Au kama ninavyofahamu kwamba biashara za trading zina changamoto yake, lakini ukielewa vizuri basi unaweza ukatumia fursa hiyo ya kuelewa kuweza kukabiliana na changamoto mbalimbali kwenye soko. So you are most welcome.
Crypto Island Pro inakufundisha fursa mbalimbali za online. Simu yako ndio ajira yako kwa sasa. Karibu funze nasi kwenye ulimwengu wa kidigitali.
Hello na karibu katika our next session, na leo tutazungumzia kuhusiana na swala la Binance Future Trading Orders. Kama tulivyojifunza katika video zilizopita tuliangalia kuhusu trading session. Kuna session hii hapa ambayo inaonyesha market movement kulingana na candlestick. Kuna hii hapa inaonyesha pair. Kuna session hii hapa inaonyesha order book na kuna session ambayo ni muhimu sana leo tutajifunza inahusiana na orders. Orders ni session pekee ambayo kama unavyofahamu kwamba ili uweze kufanya biashara lazima uweke kitu kinachoitwa order. Hakuna biashara ambayo hautoweka order, lakini katika Binance Future Trading kuna order za aina kuu saba. Hakuna kitu ambacho kimekaa tu without any kind of reason. Kila kitu kimekaa kulingana na sababu yake. Hakuna kitu ambacho unaweza ukakipuuza tu ukasema kwamba hichi hakina kazi ya muhimu. Kila kitu katika trade engine ya Binance ama unatumia trade engine nyingine, basi kunakuwa na umuhimu wa kila kitu. So katika hizi future trading orders ziko za aina saba. Kama unafanya future trading kwenye Binance, kuna ya kwanza inaitwa marketing order, kuna nyingine inaitwa limiting order, kuna conditional order, kuna trailing stop, kuna post only na kuna TWAP na kuna scaled order. Na hizi ukiingia kwenye Binance yenyewe pia unaziona hapa. Hizi hapa order ziko za aina saba. Ukikliki hapo unaziona zote. Kuna hii limiting order, kuna marketing order, kuna condition, hii ni ya tatu. Ndio hii hapa ya nne, kuna trailing stop, kuna post only, kuna TWAP na kuna scaled. Jumla ziko saba hizi: moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba. Okay, yeah, iko hivyo. So tutajifunza kila order moja moja, lakini kwa kuanzia tutaanza na hii hapa inaitwa marketing order. Okay, tutaanza na marketing order kwa siku ya leo, then the next video tutakuja kuangalia limiting order. So katika marketing order kuna vitu vya muhimu sana. Kuna cha kwanza, kuna part inaitwa tujifunze kwanza theory, alafu in terms of tutafanya kwenye Binance yenyewe, right? Okay, so kwenye marketing order hii ni order design gani? Hii ni order ambayo hutekelezwa hapo hapo, na kufanya trading ni biashara kama zilivyokuwa biashara nyingine ambazo mtu unafanya physically, okay? So kwa mfano let's say unataka kwenda kununua nyanya, okay, nyanya sokoni, labda nyanya zinauzwa shilingi 2,000 kilo moja, hii ni 1 kg. Kwa hiyo maana yake wewe hapa utatoa shilingi 2,000 kununua nyanya. Kwa hiyo nyanya zitakuja kwako, ni instant. Kitendo cha kutoa tu 2,000, basi nyanya zinakuja kwako, zinaingia kwenye kapu, unachukua kapu lako la nyanya. Kwa hiyo hii tunaita marketing order. Ni order kuweka hapo hapo kwa ajili ya kuchukua mzigo wako. Kwa hiyo hata kwenye trading kama unataka kununua labda BTC, labda bei ikiwa labda dola 62,000, basi hapo hapo ukitoa dola 62,000 tu hapo hapo unapata 1 BTC yako. Okay? Hapo hii ndo marketing order ambayo wafanyabiashara wengi tumeendelea kufanya hivyo na vitu kama design hiyo. Ngoja tuangalie marketing order ndo ambayo tayari kwenye Binance tayari imeshaiweka. Okay, this one twende hivi hivi. Okay, this is marketing. Kwa unabonyeza hapa. Kwa hii ndo order ambayo ukiweka fedha maana yake instant fedha yako inaingia direct. Lakini pia kuna kitu kinaitwa size. Hii size ni kiasi cha USDT Unachotaka kutumia kama margin. Kwa mfano labda margin ni kama mtaji. Okay, labda ngoja twende direct kwenye Binance uone size ni hii hapa. Ya, hivyo tutaelekezana taratibu katika video zinazofuata. Leo tunataka kujifunza hii marketing order ikoje. So kipengele kingine ni size. Hapa kwenye size unaweka kiwango ambacho unataka kitumike kama margin. Okay, lakini kumbuka kuna kitu kinaitwa leverage. Okay, kwa kama umetumia leverage let's say hapa kuna 20. Kwa kama size yako kuna size za aina mbili hapa kwenye notes. Kuna size inaitwa order size na kuna margin size. Okay, sasa ukiweka order size maana yake ni kwamba kiasi utakachokiingiza kwenye hiyo size inakuwa tayari imesha include na leverage yako. Okay, na leverage yako. Kwa mfano labda hapa nikisema naweka size labda ya dola 200. Okay, maanake tayari ndani yake kushapigwa leverage ya 20. Maanake ukiweka dola 200 maanake hii inakuwa ni margin ambayo tayari imeshakuzwa tayari kwa kuingia sokoni. Kwa hiyo ukitaka kuangalia mtaji wako halisi hapa, unaona hapa imecost dola 9, dola 9.82. Okay, kwa hiyo ni sawa sawa na kuchukua dola 9.82 au dola 9.8 na kwenda badilika, kuna nyingine zinatoka kama ni makato dola 9.81. Hii ukitimes mara 20 ndio unapata ile dola 200 ambayo utakayoingia sokoni. Kwa hiyo ukiweka kwenye order size hapa, order size maana yake tayari mtaji utakaoingiza hapa umeshakuwa included na leverage yako ya 20. Lakini unaweza kusema bana, mimi hapana, sitaki, nataka kuweka order size, nataka kuweka initial margin. Kwa hiyo unachokifanya unakuja hapa kwenye USDT unabofya hapa, alafu unaingia hapa katika initial margin. Kwa hiyo ukishabonyeza initial margin, maana yake ni kwamba kiasi utakachokitia hapa kitakuwa excluded na ile leverage yako hapa kitakuwa excluded. Kwa mfano nikiweka labda dola 9.8, maana yake inaingia mara ngapi? Okay, maana yake inakuwa inaingia hii hapa dola 196. Kwa hiyo ukichukua 9.8 mara 20 inakuwa 196. Kwa hiyo hapa kiwango utakachokitia hapa kama utaweka initial margin, maana yake ni kwamba itakuwa excluded na ile leverage yako hapa juu. Nadhani itakuwa tunaelewana vizuri. Kwa mfano labda nikitia dola 10, nikiweka dola 10 maana yake unaona hapa inatoka dola 200. Kwa hiyo maana yake wewe pesa uliotia dola 10 tu, lakini kilichotoka dola 200 kwa sababu umetumia leverage ya 20. Okay, ukisema hii ni unatumia initial margin, lakini ukisema unatumia order size maana yake unakuja hapa unaweka moja kwa moja 200, lakini cost yako unaiona iko hapa kwamba umetumia 9.1. Okay, kwa hiyo hiyo ndio tofauti kati ya order size pamoja na margin size. Hicho ni cha msingi sana. Kingine kuna kitu kinaitwa USDT, sarafu inayotumika kuhesabu margin kwenye USD future. Okay? Kwa hiyo hii USDT ngoja tuangalie hapa inakaaje. Ndio hii hapa USDT. Mwingine anaweza akasema anatumia BTC, whatever utakavyotumia mwenyewe, lakini sana sana huwa atatumia USDT kwa sababu ndo sarafu ambayo tunaitumia katika kununua au kuuza kwa ajili ya kupata sarafu hiyo. Okay, hiyo ni ya msingi sana. Lakini kingine ambacho unapaswa ukifahamu hapa kwenye marketing order, kuna kitu hii slider, hapa unachagua asilimia ya salio kwenye slider hii hapa this one. Okay, kwa hiyo kama salio lako ukisema unaweka lote maana yake 100% au dola 2,000 maana yake yote inaingia kwa 100% kwa kile ambacho kilichokuwa hapa katika available balance. Lakini ukisema unaweka nusu, let's say hapa una dola 100 kwa mfano, maana yake ukiweka hapa maana yake unatumia dola 50%. Maana yake order utakayoingiza hapa ni ya dola 50. Kwa hiyo inakuwa inachukua dola 100, 50% ya dola 100 dola 50. Ukiweka hapa inakuwa ni asilimia 25 ya ule mtaji wako Ukiweka hapa 75%, kwa hii ni slide ambayo inakurahisishia wewe ni kwa namna gani mtaji wako unataka utumike kwa kiwango gani, okay? Na kuna kitu muhimu sana ambacho unapaswa ukifahamu. Tukumbuke kwamba hakuna kitu kinakaa just kinakaa tu kwa bahati mbaya, kila kitu kina maana yake, okay? Kwa mfano this one inaitwa slippage tolerance. Hapa ukitia tiki, kumbuka hapa unaweza ukai switch off au ukai switch on. Sasa ukiswitch on inamaanisha nini? Maana yake ni kwamba kumbuka wewe unafanya order direct kwenye market, hakuna bei ambayo wewe umeitia hapa au umeiweka. Kumbuka hapa labda Bitcoin ina run kwenye 63,467, maana yake unasema unataka kubuy. Sasa kwenye kubuy ukisema una buy tu moja kwa moja, bei hii ndiyo ambayo itakayoingia sokoni. Okay, lakini ukisema una open short maana yake una sell, maana yake ni bei ambayo ilikuwa hapa inaingia sokoni. Lakini sasa tatizo bei ya hapa inacheza cheza, hatuwezi kujua ukisema buy itaingia wapi wala ukisema short itaingia wapi. Ngoja nikueleze vizuri hapa kwa michoro. Okay, kwa mfano let's say unataka umeenda sokoni, ngoja tueleze hapa according to mchoro, okay? Kwa mfano labda huyu ni wewe, okay, umeenda zako sokoni umekutana na kuna machungwa, haya machungwa yanauzwa chungwa moja shilingi 100, yameandikwa kibango, alafu na machungwa mengine hayapa yanauzwa labda moja shilingi 150, okay, yameandikwa kibango. Sasa we ndo bei ambazo unaziona sasa hivi sokoni. Okay, so wakati unataka unasema okay, nataka kununua machungwa yenye bei ya shilingi 100, wakati unatoa pesa tu kutaka kumpa, anakuja mwingine, mtu mwingine tayari ametoa pesa, wakati wewe kitendo cha kuingia mfukoni kutafuta pesa, anakuja mwingine anasema pesa hii hapa, nipe machungwa yote. Sasa akisema anachukua machungwa yote huyu, maana yake machungwa shilingi 100 anakuwa ameisha. Sasa akiwa ameisha, unanyanyua tena jicho nakuta sasa hivi chungwa ni 150. Kwa hiyo muuzaji anakwambia sasa hivi chungwa moja utapata kwa 150, machungwa shilingi 100 ameisha. Okay, kwa hiyo hii hapa hii ndio inaitwa slippage. Maana yake ni kwamba bei uliyoiona wewe ni shilingi 100, lakini baadaye inaweza ikaruka bei hii ikaenda mpaka 150. Kwa hiyo ile 50 hapa, hii ndio tunaita slippage. Okay? Kwa hiyo inakuwa kama hiyo. Kwa hiyo hata kama ukienda soko la Binance hapa, unaona hapa bei, pengine unaona bei inacheza cheza, unasema ah, okay fine, bei inacheza cheza, lakini mimi nataka ndo una set hapa slippage tolerance, maana yake na set kwamba ukisema slippage tolerance $1 au 1%, maana yake ni kwamba ni sawa sawa na hapa ukasema unataka okay. Turudi huku kwenye mfano, ni sawa sawa na wewe hapa wakati kulikuwa kuna machungwa hapa ya shilingi 100 na kuna machungwa hapa ya shilingi 150. Okay, sasa wakati unajiandaa kutoa pesa, akili yako unaweza ukaseti tolerance. Kumbuka haya machungwa shilingi 100 na machungwa 150 ni sawa sawa na hapa kuna mtu anauza Bitcoin hizi hapa na kuna mwingine wanauza wameweka order ya kuuza Bitcoin zao kwa bei tofauti tofauti. Kama ni machungwa hapa shilingi 100, hapa 150, hapa 200, hapa 250, hapa 300. Kwa hiyo hii tunachukulia mfano kama machungwa. Natoa mfano huu ili nieleweke vizuri zaidi, okay? Kwa hiyo kama ukiseti slippage tolerance labda niweke namba nzima hapa, unaweza ukasema by amount. Okay, labda sitaki kutumia percentage, naweka labda 20. Hii inamaanisha nini? Nikiweka 20 hapa, nikirudi huku katika machungwa yangu, maana yake wakati natoa pesa, hizi ndio bei ambazo mimi naziona mia na mia na 150. Wakati natoa pesa, basi machungwa haya au chungwa hili ambalo lilikuwa sasa hivi ambalo mmeliona ambalo lilonifanya mimi nikatoe pesa lisizidi tolerance yangu au slippage yangu mwisho shilingi 20. Kwa hiyo akitokea mtu akinunua machungwa yote haya yakabakia machungwa 150, kwa hiyo oda yangu mimi itafail kuingia sokoni kwa sababu niliona machungwa yanauzwa shilingi 100, sasa hivi yanauzwa 150. Kwa hiyo slippage yangu mimi katika akili yangu nilisema kwamba either mwisho kununua chungwa ni 120. Okay? Kwa hiyo ukiseti kwamba 20 ndio slippage yako kutoka shilingi 100, mwisho ni 20, maanake mwisho itakuwa ni 120.
Okay? Kwa hiyo hii inamaanisha nini? Order haitoingia tena hapa kwa sababu tayari imeshavuka kiwango. Lakini ukisema ukiseti labda slippage yako, ukiseti labda 50, maana yake nini? Maana yake ni kwamba itaingia, wewe hapa hapa akitokea mnunuzi wote akamaliza machungwa haya shilingi 100, maana yake muuzaji atakupa ya 150 bila hata ya kukwambia. Wewe utaona tu kwamba unapata machungwa kidogo, alafu unasema mbona nimepata machungwa kidogo, na mimi nimetoa labda 1,000, nilitakiwa nipate machungwa 10, kila chungwa moja shilingi 100. Muuzaji kashakufungia tayari kwa sababu ulimwambia kwamba slippage yako mwisho ni 50. Kwa hiyo inakuwa ni maximum slippage tolerance kulingana na market inavyoshake. Kwa hiyo utajikuta tu muuzaji ameshakufungia machungwa yako sita na anakurejeshea change. Kwa nini? Kwa sababu ulisema slippage yako ni 50. Okay? Kwa hiyo hii inamaanisha ya hapa ambapo ulipoiandika wewe. Kumbuka hii ni market ambayo una execute moja kwa moja direct kwenye soko kulingana na bei iliyokuwepo na slippage ni utofauti. Unaweza kuweka in terms of percentage au kaweka in terms of amount. Okay? In terms of amount. Hii inakurahisishia wewe kuweza kuingia sokoni pale pale ambapo unapopataka. So unaweka oda ya 63 400, mara unajikuta imeingia oda ya 63 800 huko, kwa sababu kuna mtu huku tayari anauza kwa bei hiyo na vitu kama hivyo. Okay? Yeah, hiyo ndo maana ya slippage, na kuna kitu kinaitwa take profit pamoja na stop loss. Okay? Naweza nikaseti kabisa nikasema kwa sababu na buy, kwa mfano sasa hivi ni 63,472, take profit mpaka itakapofikia 65, labda 65,000, 65,000 labda na stop loss. Tutakuja kufundishana baadaye how to trade crypto. Tutajifunza namna gani ya kutumia hii marketing order na kila kipengele. Stop loss labda kwa sababu tunataka tu long, tunaweka labda 64 labda stop loss yangu. Okay, sorry, sasa hivi ni 63. Unaona makosa hayo 63, maanake stop loss inabidi ikae chini ya hii, labda naweka 60. Okay, 60 inakuwa kama hivyo. Kwa hiyo take profit 65, stop loss 60,000. Okay, kwa hiyo ukitia tu hichi kiwango hapa cha 50 kama ni initial margin inakupa liquidation price. Hapa haijanipa liquidation kwa sababu mtaji wangu hapa nimetia kiwango kikubwa kulingana na available balance yangu. Kwa hiyo haijanipa liquidation, lakini inakukalkuletia kila kitu huku kwamba umetumia dola 50, kwa hiyo zitakazoingia kwenye market kulingana na makato zitaingia dola 49.22 kama uta long, lakini kama uta short zitaingia dola 47.74. Kuna kitu kinaitwa funding rate tayari tumeshajifunza katika video iliyopita. Hizi tofauti tunatengenezwa vipi kulingana na calculation zilivyo ndani ya Binance. Okay? Yeah, kwa hiyo iko hivyo. Hii ni marketing order. Tayari tumeshajifunza vipengele vyote ndani ya marketing order. Katika next video inakuja tutakuja kujifunza vipengele vilivyopo katika hii hapa limiting order. Vipengele vyote hivi vinamaanisha kitu gani? So asante sana, see you katika next video.
Island Pro. Inakufundisha fursa mbalimbali za online. Simu yako ndio ajira yako kwa sasa. Karibu jifunze nasi kwenye ulimwengu wa kidijitali.